Ya amani. Sala ya Kifransisko ya amani. Ee Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo na chuki nilete mapendo,
Palipo na kukoseana nilete msamaha, palipo na utengano nilete umoja, palipo na shaka nilete imani, palipo na makosa nilete ukweli, palipo na kukata tamaa nilete matumaini, palipo na huzuni nilete furaha, palipo na giza nilete mwanga. Ee Bwana, unijalie nitamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa, kwa kuwa ni katika kutoa ndipo ninapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, na ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Amen.
Mtakatifu wa Kifransisko
Mtu wa Mungu Fransisko, mtu wa Mungu Fransisko, mtu wa Mungu Fransisko. Wa Mungu Fransisko, mtu wa Mungu Fransisko, mtu wa Mungu Fransisko, mtu wa Mungu Fransisko.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi baba yetu na kwa
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Mtakatifu Fransisko wa Asizi,
Tuombee na tusaidie,
Mtakatifu Clara wa Asizi,
tuombee na tusaidie,
Mtakatifu Padre Pio,
tuombee na tusaidie,
Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria,
tuombee na tusaidie,
watakatifu wote wa Kiserafi.
tuombee na tusaidie.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Amani na salama.
Amani na salama.
Asante jamani, niwashukuru mababa kwa shughuli hii mlivyotuongozea vizuri. Kwa tunaendelea kumshukuru Mungu aendelee kuwapigania katika utumishi wenu. Mungu awabariki sana. Waumini wenzangu, kwa baraka hii nawakaribisha pale nyumbani. Turudi nyumbani, tutafanya sala ya pale nyumbani ndio tuweze kuangalia sasa kuchungulia viota vyetu. Karibuni sana. Tutakuwa na Tanga ndugu, taratibu zingine zitakazofuata tutawaeleza, lakini shughuli yetu hii tutakwenda kuhitimishia nyumbani Manyoni, ndio asili yetu tulikotoka. Kwa hiyo niwakaribishe hapo nyumbani, mengine tutaambizana kwa sababu bado tupo. Asanteni sana.